You are so close to your grandmother. Your grandmother. You are very close to your grandmom. Is it true?
Yes.
Is she alive?
Yes.
But be very careful with it. Unaotanga ndoto gani? Nightmares.
Nimeotaota last year hata hii mwaka. Lakini ile ndoto nimeota ya mwisho imekuwa on Friday usiku. Tukiwa mahali kama kanisa, tukiwa tunafagia kwa barabara. So mi nikatoka kwa hawa mama nikaenda karibu kwa mti hivi, nikasema nyie endeleeni kufagia hii barabara na mi niende niokote hizi matawi hapa kwa mti. Na wewe ukatokea nyuma yangu. Wakati ulitokea nyuma yangu nikigeuka hivi nikikuangalia, nikaona umesimama katikati ya malaika.
Nani?
Wewe ukawa umesimama katikati ya watu wawili wenye wamevalia nguo nyeupe. Na ukaniambia umekuwa ukisoma John 1 mchana. Nikakwambia hapana. Na ukanituma ukaniambia enda usome. Ndio nikaamka.
John 1. John 1 says what? In short, mom, be a woman of the word. Do you know me? I don't know you. Be a woman of the word, and God will use you. I say God will use you. I say God will use you. Be used of God. Be used of God. Be used of God. She's a very powerful evangelist. But attacks here and there, here and there. Be free. Be free. I set you free. Every evil, demonic animals coming on your way. Be free in the name of Jesus Christ. There was a time she dreamt with the punda, inaitwaje kwa Kiswahili? Punda. There was a time ali dream na punda. And since then, her life has never been the same. Unajua punda ni ile mnyama anafanyishwa kazi nyingi. So you'll find that in her real life, she does a lot of things, but no benefit. My sister, rise up. You are free in the name of Jesus Christ. Let the spirit of my mentor, my father, follow you in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. She is free.
Naitwa Jemima Peter, nimetoka Mlolongo. Yenye aliniambia nichungane na mambo na bad dreams.
But be very careful with it. Unaotanga ndoto gani? Nightmares.
Nimeotaota last year hata hii mwaka. Hapo nyuma nilikuwa naota tu wanyama wakinikimbiza ama watu. Kuna mwanaume nimekuwa nikikimbizana na yeye kwa ndoto sana sana. Last year ndio naweza kumbuka tu hiyo kidogo kidogo, lakini mingi ni za nyuma. Sikuji kila siku. Obvious ukiota ndoto, si utaamka ukianza kukumbuka Maana ya hiyo ndoto ni nini? Kuna kwanga na sababu ya ndoto, na kama hujui kuitafsiri unabaki wewe peke yako. Lazima ukiota ndoto ukuwe na mtafsiri mwenye anaweza akakutafsiria karibu, ile wa karibu.
Mm-hmm.
Nafikirianga, unajua ndoto iko na sababu. Alafu niko close sana na shosho yangu.
You are so close to your grandmother. Your grandmother. You are very close to your grandmom. Is it true?
Yes.
Is she alive?
Yes. Ako nyumbani, ako ushago. Nampenda sana kwa sababu yeye ndiye amezaa mama yangu na yeye ndiye amefanya mimi nikapatikana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
Ni upendo tu.
Uh-huh.
Changamoto yenye ako nayo ni ile tu ugonjwa ako nayo.
Uh-huh.
Na kuna wakati nimekuja hapa nikionyeshana picha yake, mtumishi wa Mungu akaniombea, akakuja akapata nafuu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Saa hii anasema tumbo ndio bado inamsumbua.
Mm-hmm.
Alipata nafuu kuwa anakula na alianza kukula, na hiyo kuhara yenye alikuwa anahara mfululizo ilikuja ikaisha. Niliambiwa alianza 2024 mwezi wa 6 ndio ilianza kuwa serious. Unajua ugonjwa ikikuja either ikumalize kifedha ama ukose peace.
Mm-hmm.
Lazima utakosa amani na financial huwa zinaenda sana. Ugonjwa zingine inaleta umaskini. Sasa unaona wakati anatibiwa anamaliza pesa na hapati nafuu, na saa hiyo mtu mwenye hana yani mwenye ako na ugonjwa, unajua mnanga amani. Obviously mtaanza kuhangaika huku na huku ili apate amani, apone, apate amani. Hata wewe pia utapata amani. Akipona pia wewe umepata amani. Saa hii yuko sawa lakini si sana.
Mm-hmm.
Hiyo tumbo bado ndio inamsumbua. Nikizungumza na yeye ananiambia tumbo ndio bado tu inamuuma. Alafu nikuwe msomi wa neno. Lakini ile ndoto nimeota ya mwisho imekuwa on Friday usiku, tukiwa mahali kama kanisa, tukiwa tunafagia kwa barabara. So mi nikatoka kwa hawa mama nikaenda karibu kwa mti hivi, nikasema nyie endeleeni kufagia hii barabara na mi niende niokote hizi matawi hapa kwa mti. Na wewe ukatokea nyuma yangu. Wakati ulitokea nyuma yangu nikigeuka hivi nikikuangalia, nikaona umesimama katikati ya malaika.
Nani?
Wewe ukawa umesimama katikati ya watu wawili wenye wamevalia nguo nyeupe, na ukaniambia umekuwa ukisoma John 1 mchana. Nikakwambia hapana, na ukanituma ukaniambia enda usome. Ndio nikaamka.
John 1. John 1 says what? In short, mom, be a woman of the word. Do you know me? I don't know you. Be a woman of the word, and God will use you. I say God will use you. I say God will use you. Be used of God. Be used of God. Be used of God.
Mimi napenda sana neno.
Mm-hmm.
Siku ya Yesu ikaisha kama sijasoma neno. Hapo nyuma mwanzo wa wokovu wangu wakati nilibatizwa, nilikuja nikawa mtu wa kusoma neno sana. Na nikakuja nikapenda maombi sana, na ilifika tu mahali hiyo hamu ya kusoma neno ikaisha, hiyo hamu ya kuomba ikaisha, hamu ya kwenda kanisa ikaisha.
Niliathirika sana sababu Mkristo huwezi ishi bila neno.
Mhm.
Chakula cha Mkristo ni neno, kuomba na kufunga.
Mhm. Mhm.
Kuja tena kwa wingi.
Kama gani?
Hasira. We, unajua hasira ni mbaya.
Mhm.
Ukikutana na kitu mbele we unapita nayo. Hata mtoto anaweza angusha kikombe kwa nyumba tu. Upate hiyo kikombe imeleta mambo mengi. Hasira inashuka tu from nowhere. Jambo mbaya sijafanya, ile mbaya zaidi ni ile tu kukombana.
Mhm. Mhm.
Sina break. Na watoto tu kwa nyumba na mzee.
Mhm.
Kuja najiuliza peke yangu, na ni nini inanisumbua na mimi ni Mkristo?
Mhm.
Ni nini huwa inanisumbua? Nimekaa from last year mwezi wa 10 mpaka saa, lakini wakati nimekuja kwa hii madhabahu nikaanza kuikanyaga kanyaga, nimenyonya nyonya kidogo, saa hii niko sawa.
Mhm. Mhm.
Naweza soma neno twice per day na hilo neno nilikumbuke venye nimesoma. Na naweza omba saa hii.
Amen. Mhm.
Mtu mwenye nilikuwa naomba 4 hours non-stop na hiyo maombi ikakuja ikakatika, lakini saa hii naweza jaribu 1 hour, ninaonja tu kidogo na narudi kwa neno.
Mhm. Kwa sasa hivi ambapo unasoma neno, unaomba, unajihisi vipi?
Nasikia vizuri,
Maisha yako ya kila siku,
nasikia ikiwa mzuri.
kukasirika, kugombana na mzee.
Imeisha. Imeisha. Mimi ni evangelist.
She's a very powerful evangelist. But attacks here and there, here and there. Be free.
Unajua ni Roho anasema, mimi hata mwenyewe sijawahi gundua ni huduma gani iko ndani mwangu unless Roho mwenyewe aseme. Mimi na kabisa.
Mhm.
Mimi naweza nikawa mwombezi, evangelism ninafanya. Hata kuna mioyo mingi nimeokoa.
Mhm.
Pale Madharau Street nimeshaokoa wanawake wawili. Kuna Mkisii, kuna wengine wa mmoja tulipatana na yeye kwa street, nikampea neno, nikamsomea, na kweli akasema hii hali yenye niko nayo haifai, na akatoka kwa ulevi akaenda akatafuta kanisa, na saa hii ako sawa na tumikia Mungu.
Amen.
Mimi nilipenda Mungu nikiwa mtoto.
Mhm.
Nikiwa tu mtoto mimi ndo nilianza kumpenda tu Mungu, mambo na kwaya, napenda kuomba. Mahali penye kuna crusade nikiona mimi nasimama nasikia injili. Naamini ya kwamba kazi ninafanya lakini hakuna matunda. Unang'ang'ana sana.
Mhm.
Unajituma. Yaani kujituma, ninajituma kwa kazi.
Mhm.
Niko na biashara yangu na hiyo biashara inazaa mapooza. Haizai faida. Naona hata ukipata faida unashindwa inaenda wapi. Lakini unajituma kabisa kwa kazi. Pia kuomba unaiombea. Unaitolea fungu la 10. Hata kuna sometimes huwa nakaa chini najiuliza, na Mungu nakutoleanga fungu la 10. Mbona hii kazi yangu usiinue? Neno la himizo ni kumpenda Yesu. Na wakati unatolewa unabii, unabii unatoka kwa Mungu, hautoki kwa mwanadamu. Wakati unabii unakuja, unakwanga umekuja ili uponye maisha yako. Na wapende tu Mungu, sababu bila Mungu hii maisha hatuwezi.